Sasa filamu ya leo inaanza na binti mmoja anaitwa Liberty, akiwa na wanafunzi wenzie na wakiwa summer camp. Najua kila mmoja anafanya shughuli mbalimbali. Unajua mkienda kwenye makempi yale ya shule na nini, wenzake wengine wanapata mademu, wanapata wanaume na nini, lakini yeye ametulia kwelikweli, anasoma kitabu. Na hili linatufundisha jambo moja kwamba huyu binti alikuwa ni mtu serious sana, mtu ambaye yuko introverted, yani mtu ambaye sio wa kujichanganya, na alikuwa ni msichana ambaye anapenda zaidi kujisomea peke yake. Baadaye mama yake anaitwa Michelle akawa amekuja kumchukua na akamwambia, vipi mwanangu, kuna kijana yeyote wa kiume ambaye umemtamani tamani kwenye camp? Liberty akamwambia, mama, hebu kausha bwana, unaniulizaje mambo ambayo sio ya msingi, wewe ni mtu mzima sasa. Binti akarudi kwenye kitabu chake na kuendelea kukisoma bwana. Michelle mama yake akawasha redio pale na kuanza kucheza huku anaimba na ule mziki ambao uko kwenye redio. Lakini Michelle ni mama ambaye alikuwa ni tough sana, yani mama yule ambaye anapambana kwelikweli. Alikuwa ni mwandishi, lakini vitabu vyake vikawa havina faida yoyote kwenye maisha yake kwa sababu havimletei chochote. Hadi publishers wakati mwingine walikuwa wanakataa kabisa kupublish vitabu vyake. Lakini alijitia nguvu na kufurahi akiwa mbele ya mwanaye, yani kuonyesha kwamba yuko fit bado. Sasa wakiwa wanaendesha ile gari, akafika sehemu akasimamisha gari na kumwambia, hey Libet, hebu njoo uendeshe wewe. Binti akamwambia, mama, mbona mimi sina leseni? Lakini bi mkubwa akamlazimisha pale, binti ikabidi aingie kwenye usukani pale na kuanza kusukuma ndinga pale. Lakini wakiwa wanakaribia kwenye nyumba yao, akawa ameona kibango cha kuuza bwana. Kumbe bi mkubwa ameamua kuuza eneo. Binti alichanganyikiwa kiasi kwamba nusura wapate ajali bwana. Na alivyomuuliza mama yake, mama yake akamwambia kwamba ameamua kuuza kwa sababu anahitaji fedha kwa ajili ya kumsaidia yeye kwenye masomo yake ya chuo. Lakini Libet akawa ameona saa ya gharama sana mkononi mwa mama yake na kumwambia, mama, hiyo saa vipi? Akamwambia, hii saa nimepewa na boyfriend wangu mpya ambaye ninakwenda kukutambulisha kwake sasa hivi. Na akamwambia, sijawahi kukuambia kwa sababu sikuwa na uhakika kwamba mahusiano yangu mimi na huyu bwana yangeenda kwa muda mrefu kiasi hiki, lakini kwa sababu amevumilia na tunaenda fresh kweli kweli, basi ndio maana leo nimeamua kukutambulisha. Sasa walipofika pale kwenye nyumba yao, pembeni kulikuwa kuna ziwa hivi. Oh yeah. Akachomoka mwamba mmoja matata sana, anaitwa John. Binti akashtuka kweli kweli kuona kile chuma kinatoka kwenye maji kule. Jamaa alikuwa ni handsome kweli kweli, ni mwanaume ambaye mwanamke yoyote atatamani kumwangalia mara mbili mbili. Jamaa akiwa anachomoka kwenye maji, maji akiwa yanamchuruzika anapita kwenye six pack, kwenye kifua na nini. Oh yeah. Libet akawa anazidi kuchanganyikiwa mbaya zaidi. Jamaa akaja akamsalimia Libet pale na kumwambia, unaendeleaje mwanangu? Mimi sitowaingilia chochote kati yako wewe na mama yako, mimi nampenda sana mama yako na niko hapa kwa ajili yenu ninyi nyote. Na muda huo akampa Libet zawadi ambayo ilikuwa ni bracelet, yani kile cha kuvaa mkononi, bangili tuseme, ambayo ilikuwa ni nzuri na ina kijiwe pale cha thamani kweli kweli katikati. Na jamaa alimpa Libet ile zawadi kwa sababu Libet alikuwa anapenda sana archaeology, yani mambo ya miamba miamba. Na Libet baada ya kupokea ile zawadi akajisikia furaha sana kuona jamaa kwamba ni mtu mwema kweli kweli. Lakini moyoni mwake Libet kuna kitu kikaanza kujitengeneza. Akiwa ameenda kubadilisha nguo kwa ajili ya kupata chakula cha jioni, Libet akavaa gauni moja sex kinoma yani. Sio kwamba ndo tabia zake za kuvaa nguo za namna hii, amevaa kwa mara ya kwanza yani. Lengo lake sijui akamtege mwamba, baba mkwe, baba sijui. Lakini binti akapigilia, akajiangalia kwenye kioo pale na kuona, uff, I'm looking so good. Unajua ile. Sasa wakiwa mezani wanapata chakula, jamaa akaanza kujielezea kazi zake. Yeye ni mwanasayansi wa maji masafi. Yale maji yasiyokuwa na chumvi, yani maji ya maziwani, ya mitoni, yeye anayafanyia research na anajifunza kuhusu organisms ambao wapo kwenye maziwa na mitoni, yani viumbe ambao wako kwenye maji. Lakini pia anapambana kuangalia kwa nini water pollutions zinatokea, yani uchafuzi wa mazingira ya maji. Hayo ndio ambayo jamaa kwenye sanaa yake au taaluma yake ya kisayansi amekuwa akijifunza na kuya practice muda wote. Lakini yeye pamoja na timu yake wamekuwa wakifanya research nzito ili waweze kuwasaidia viumbe wa majini wasiweze kufa haraka, kwa sababu kulingana na uchafuzi wa hali ya hewa viumbe wengi wamekuwa wakifariki. Jamaa akaelezea mambo mengi pale. Sasa baada ya pale bwana John akamvuta Michelle na kumkumbatia pale, alafu mkono mmoja akaupeleka moja kwa moja kwenye bega la Libet. Oya, ile kitu ilishtua Mishipa ya damu ya Libet na kumfanya Libet aone kama jamaa linampenda. Yaani unajua ile umeguswa na mtu ambaye umeanza kumtamani, unahisi kama amesha kutongoza kabisa. Usiku ule Libet alilala akiwa na mawazo kweli kweli, usingizi hauji, analishika lile bega lake akikumbuka kila kitu ambacho kimetokea muda ule. Baadaye akatoka akaenda jikoni kuchukua zake maji bwana. Na akiwa anarudi kutoka jikoni akamepita kwenye mlango wa Michelle pamoja na John, akasikia sauti bwana, unajua zile sauti zetu za watu wazima zile au vipi? Akasema haiwezekani. Akainama chini na kuanza kuchungulia, lakini ghafla bwana akamuona kama John anataka kutoka, ikabidi akimbie kweli kweli kurudi chumbani kwake. John akapita pale akiwa anaenda zake jikoni na yeye akapita chumbani kwa Libet na akiwa uchi wa mnyama kabisa. Binti akajifanya amelala pale usingizi kabisa. Jamaa alijua kwamba Libet amefanyaje, amelala, lakini Libet alikuwa yuko macho, mshikaji amesimama pale, mashine inachungulia hivi inainuka hivi. Libet anaitamani kweli kweli amwagiwe mayonnaise, lakini hawezi pale. Unajua huyu chuma ya bi mkubwa hii. Sasa ilipofika asubuhi, Libet ametoka akaenda jikoni akawakuta mama yake na John wakiwa wanachumiana pale. Unajua ile yeye anaona wivu sasa. Akapiga makelele pale, wakashtuka na kuona kweli leo tumepatikana. Lakini baadaye Libet akamkumbusha mama yake Michelle kwamba mama, kumbuka traditions ambazo huwa tunafanya. Yaani kuna mambo ambayo kama familia yao vizazi na vizazi wamekuwa wakifanya. Ndugu zao waliofariki miaka ya nyuma huwa wanachukua jumbe zao na kuzifukia kwenye visanduku vidogo vidogo, wanavifukia ardhini. Sasa akamwambia mama, kuna ujumbe ambao babu alifariki miaka kadhaa iliyopita, hatukuufukia pamoja na jumbe zingine, kwa nini nao tusiufukie? Ghafla bwana yakaanza mabishano kati yao, yani mama na mtoto. Na mama mtu akasema, najua unampenda sana babu yako, lakini mimi alikuwa hanipendi, ndio maana aliamua kukuachia hii nyumba hii ya huku eneo la ziwani iwe ya kwako. Na wakabishana sana pale. Na Michelle akamwambia Libet kwamba sikiliza wewe mtoto, usinipande kichwani. Baba yako alikuacha wewe na mimi kwa sababu hajawahi kukupenda wewe, hajawahi kuwa na mtoto kama wewe. Kwa mara ya kwanza mama mtu akaamua kufunguka mambo ambayo hajawahi kuyasema maisha yao yote. Libet akawa amebaki pale akiwa anawaza yale maneno aliyoambiwa na mama yake. Akaanza kutembea na kusogea kule karibu na ziwani bwana. Lakini akiwa anataka kuinua jiwe hivi, ghafla bwana tandu akatokea na kumng'ata kwenye vidole. Oya, akaluka na kutaka kuanza kumuua yule mdudu. Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, John akawa ametokea kwa mbele yake na kumwambia, usimuue. John akamtengenezea njia yule mdudu aende zake. John akamwambia, hawa wadudu ni wachache sana duniani. Huyu ni mama na alikuwa anamlinda mwanae, ndio maana amekung'ata wewe. Lakini otherwise asingekung'ata hata kidogo. John muongo, hawa tandu wanang'ataga tu bila sababu. John akampuliza kile kidonda na kushika ule mkono wake, akaupuliza ule mkono kwa kistaarabu sana pale alipong'atwa bwana. Baada ya kuguswa na kufanyiwa vile, oya, binti akawa kama amechanganyikiwa kabisa kwa hiki alichokifanya bwana John. Lakini wakaanza kuzungumza pale wakiwa wanatembea pamoja. John akamwambia, sasa mimi ninaweza nikaondoka kwa sababu nahisi kama ninawaletea matatizo kati yako wewe na mama yako. Lakini Libet akamwambia, hapana, hakuna chochote unachokisababisha wewe, ni mimi na mama tu, kuna mambo ambayo hatuelewani. Akamwambia wala usiondoke. Baadaye Libet ameenda kumuona mama yake Michelle. Michelle akamwambia Libet kwamba mwanangu, John ameniomba nioe na nimekubali. Naomba unisapoti kwenye hii ndoa ambayo ninakwenda kuingia mimi na John. Libet, kumbuka, alikuwa hataki mama yake awe na John kwa sababu naye ameanza kumtamani. Akasmile pale kiuongo uongo, lakini Michelle baadaye akamuuliza, akamwambia, mwanangu, nakuomba unisaidie jambo. Usije ukamwambia John ukweli wa umri wangu kwa sababu John hajui kabisa umri wangu. Anajua kwamba nina miaka 35 lakini mimi nina miaka 42 sasa. Libet akakubali akasema hamna shida, nitakutunzia siri yako. Lakini kuna kitu cha ajabu kikatokea. Libet akiwa juu gorofani akiwa anaangalia chini akamwona John akiwa anajifuta jasho na nguo yake, alafu akinywa ile jasho. Anakunywa jasho lake. Na baadaye binti akaamua kushuka chini kwenye underground ya nyumba yao kule ambako ilikuwa ni kama laboratory ambayo bwana John anaitumia, maabara ya kisayansi, anakofanya zile shughuli zake za kisayansi. Kumbuka bwana John ni mwanasayansi na anafanya research. Kwa bahati mbaya akamkuta John yuko kule, lakini John akaanza kumtembeza na kumuonyesha vitu anavyovifanya kule chini. Baadaye wakatoka na kwenda ziwani na kumwambia kwamba naomba unisaidie tukusanye samples za wadudu wa baharini ambao unaenda kuwafanyia research kule kwenye labu yake pale.
Sasa wakiwa pale bwana wanaongea, binti akamwambia bwana, usimwambie mama yangu kwamba mimi nataka niende chuo fulani na nini. Wakaongea mambo mengi sana. Lakini ghafla bwana, binti period likamkamata mle wakiwa ndani ya ile boti. Oya, jamaa akanyoosha mkono na kufuta ile damu. Lakini kitu cha ajabu kilichomshangaza hata Libet, jamaa akamwambia samahani, alafu akatoa vile vidole vyake ambavyo vimeshika damu ya period ya binti na kuanza kuvilamba bwana. Libet baada ya kuona vile akashtuka, akachomoka kwenye boti na kukimbia kwenda nyumbani bwana. Na alivyoingia pale ndani, Libet akaingia kuoga moja kwa moja, akiwaza na kufikiria kwa nini yule jamaa alilamba ile damu. Na akavua ile bangili aliyopewa na jamaa, lakini akaona kwamba kwenye ile bangili ni kama bangili ilikuwa inanyonya damu yani. Akakuta kuna vilio wa damu mwingi sana. Lakini John naye akaingia pale bafuni hata bila kukaribishwa na binti. Na jamaa akiwa upande wa pili wa pazia la bafuni akaanza kunusa nguo za binti very passionately. Na Libet alihisi kama kuna mtu pale, lakini moyoni akajiambia mimi naye nakuza tu mambo, hamna kitu chochote cha muhimu hapa. Baadaye akampigia rafiki yake anaitwa Mali, na Mali ya kupokea akaamua kumtumia message. Akamwambia, mshikaji wangu, mama yangu anakwenda kuolewa na mwanaume ambaye hatumfahamu. Tafadhali ninakuomba uje, sijui nini kitatokea huko. Na kuna vitu vya ajabu ambavyo ninaviona hapa, tafadhali naomba upige simu 911. Yani apige simu ya emergency. Sasa akiwa anatoka mle ndani akakuta kuna kitu kimewekwa mlangoni, yani kibarua na slice mbili za mkate, kama John akiwa anaomba msamaha kwa kile kilichotokea kule kwenye boti na kumwambia kwamba kitu kama hicho hakiwezi kutokea tena, naomba unisamehe sana. Sasa kabla hujafika mbali, kama kuna movie ambayo unaipenda kwenye chaneli yetu na hiyo movie imefichwa vitu vingi, unajua mambo ya mayonnaise huwezi ukaonyesha hapa YouTube. Sasa kama wewe ungependa kuipata hiyo movie, basi utatuambia na tutakuuzia hiyo movie. Utatuma message WhatsApp kwenye namba hiyo hapo kwamba bwana, mimi hiyo movie hiyo ninaipenda sana. Unajua movie kadhaa ambazo tuna post ambazo zina mayonnaise nyingi huwa tunatoa ili YouTube wasije wakatufungia channel. Sasa mbona niwaambie mashabiki zangu wale ambao mnapenda movie za namna hiyo, sio movie hizo tu, hata movie za kawaida, series unataka na movie nyinginezo unazozifahamu wewe lakini hujazipata, unaweza ukanitafuta na ukanambia, mimi nikakutafutia hiyo movie na nikakupatia. Na vipi? Sasa akiwa amelala usiku akawa ameona mwanga wa orange mkubwa sana ukiwa unaingia dirishani kwake. Alivyoinuka na kuchungulia dirishani, oya, akamuona John akiwa anatembea. Ule mwanga ulikuwa unatokea kwenye lile ziwa bwana. John anatembea anaingia majini akiufuata ule mwanga. Akakimbia na kwenda kule majini kwenda kuangalia ni nini kinachoendelea. Lakini ghafla bwana akashtuka kuona John yuko nyuma yake. John akamwambia kwamba mimi nilikuwa nina sleepwalk. Unajua wale watu ambao wanatembea huku wamelala. Lakini binti akasema, inawezekanaje ulikuwa una sleepwalk na unakumbuka kilichotokea? Kwa sababu wale watu ambao wanatembea wakiwa wamelala huwa hakumbuki chochote alichokifanya. Sasa kesho yake mama yake, yani Michelle, akaumwa sana. Akamtuma Libet kwenda mjini na kumwambia kwamba nenda ukanichukulie dawa na unitafutie kipimo cha kupimia mimba. Binti akiwa kule town ameenda kununua kipimo cha mimba, akiwa kwenye duka la dawa akashangaa kumuona John akiwa anatembea nje ya ile duka akiwa na mwanamke mwingine. Oya, akaanza kumfuatilia pale na kusema huyu jamaa vipi, mbona simuelewi eh? Lakini baadaye akawa amempoteza bwana, akaamua kusepa zake na kurudi nyumbani. Na alipofika nyumbani akamkuta rafiki yake Mali ameshafika nyumbani, akafurahi kumuona rafiki yake pale. Angalau unajua ile ulikuwa na wasiwasi na vitu fulani, lakini angalau umemuona mtu ambaye utakuwa naye karibu, unapata haueni sasa. Sasa Michelle mama yake na huyu binti alivyopima akajikuta ni mjamzito na John anajua kila kitu kinachoendelea. Lakini Libet alikuwa na wasiwasi sasa na John. Kumbuka amemkuta John kule mjini na mambo yaliyotokea hapa siku mbili tatu hizi yamekuwa ya kumshtua sana. Oya, ugomvi ukatokea pale kati ya mama na mwana bwana. Libet pamoja na Michelle wakaanza kugombana. Kwa mara ya kwanza Michelle akampiga kibao Libet, na kwa sababu ile Libet akapiga kelele na kusema, wewe mtu mzima unajifanya na miaka 35 wakati una miaka 40. Oh yeah. Hey. John alivyosikia vile akajifanya amekasirika pale, akainuka na kutoka nje bwana. Michelle akaanza kulia mbele ya Libet binti yake na kumwambia kwamba sikiliza wewe mwanamke, unataka kuniharibia kwa mwanaume anayenipenda. Ninampenda John kwa namna yoyote ile na sidhani kama John ataniacha kwa sababu ya umri wangu. Lakini usiku ule sasa bwana, kuna kitu cha ajabu kiwa kimetokea. Libet akaenda kuwachungulia tena wakiwa wanamwagiana mayonnaise mle ndani, yaani John pamoja na Michelle.
Alivyoangalia hivi kwenye kitundu cha funguo akaona mama yake akiwa amewekwa chini afu mwamba yuko juu bwana. Na yule mwamba mgongoni kwake kulikuwa kuna madude, yani yanatokeza mgongoni ambayo jamaa anaonekana kama sio binadamu. Ile jambo likamshtua sana Libet. Libet akaamua kutoka, akakimbia kuelekea kule ziwani, na baadaye akachukua gari akiwa anaelekea upande wa pili wa ziwa ambako alikuwa ameona kama kitu cha ajabu kidogo ambacho kilikuwa kinaonekana kama meli fulani hivi yani, au spaceship. Lakini aliposogea upande wa pili kile kitu kikawa kimepotea. Akaamua kuondoka na kurudi nyumbani bwana. Aliporudi nyumbani kuangalia chumbani, mama yake hayupo. Dogo alivyoshuka kule basement ambako jamaa anafanyia masayansi yake, akamkuta mama yake amefungwa na amefungwa ndani ya pipa hivi la maji. Na sasa hapo Libet ndo akaanza kujua kwamba yule jamaa sio mtu wa kawaida. Michelle mama yake akamwambia kwamba mwanangu, kile ulichokuwa unakiongea ni kitu sahihi. Nilikasirika lakini uliongea kitu sahihi kabisa. Libet akamwambia mama, hatuna muda, John anakuja na kufungua kamba tukimbie haraka iwezekanavyo. Lakini ile anaanza tu kumfungua kamba, ghafla bwana John akawa ameingia mle ndani. Libet ikabidi ajifiche pale. Sasa binti akiwa amejificha pale, ghafla bwana yule mwanamke akapatwa na uchungu na kuanza kuzaa pale. Akazaa. Oya, Michelle akazaa kitu cha ajabu kwelikweli pale. Jamaa likakichukua kile kitu na kutoka nacho sehemu ile ambako Michelle alikuwepo, lakini inaonekana kabisa John alikuwa hajafurahia kile kitu alichokizaa Michelle, kwa sababu kumbe jamaa alikuwa anafanya utafiti wake na kumtia mimba Michelle ili aone Michelle atazaa kitu cha namna gani. Jamaa alivyotoka nje kwenda kukitupa kile kitu, Libet akafunga mlango bwana wa kule basement. Akamchukua mama yake na kuanza kumfungua ili watoroke pale, na akanatafuta dude moja akalikuta ambalo linazuia signal, linazuia mawasiliano mle ndani, network inakatika ukiwa kule chini. Sasa alivyoliona ile dude akalivunja vunja kabisa na kuanza kupiga simu 911, yani kupiga simu za emergency na kupigia marafiki zake. Akapiga simu kwa polisi na akati anasogea hivi akauona mwili wa rafiki yake Mari ukiwa ndani ya maji na Mari akiwa amefariki kabisa. Oya, kumbe John limeweza kuingia kwenye njia nyingine bwana mle ndani. Akamkamata binti na kumtia bonge la mloba. Na John pale ndo akamuonyeshea surprise. Akamuonyeshea mdomoni mwake kuna madude ya ajabu yanachomoka hivi na nini. Oya, binti akaogopa. Ile amepata chance kidogo tu, akawa ameona chumvi kwa pembeni. Kwa sababu kumbuka John alikuwa hataki kabisa kuhusu maji ya chumvi, ndio maana alikuwa anafanya research zake kwenye maji masafi. Kumbe yeye na chumvi walikuwa hawaelewani. Binti akachukua chumvi na kumwagia. Alivyomwagia chumvi, jamaa likaanza kuungua pale. Libet akamfungua mama yake Michelle na kuanza kukimbia, wakatoka mle ndani. Lakini wakiwa wanakimbia, mara ghafla bwana mama yake akaanguka, na anavyomuinua hivi John akawa amefika, akampa mbata moja kubwa sana. Michelle akawa amebaki pale chini na Libet akawa amezimia bwana. Alivyokuja kuzinduka akashangaa kuona wakina John wengi wengi kwenye chumba ambacho amefungiwa, yani John wa kwanza, John wa pili, wanafanya vitu vya ajabu ambavyo vinamshtua sasa. Na hapo sasa ndipo alipoanza kugundua kwamba John hakuwa mtu mwema kabisa kwa mama yake. Yote alikuwa anayafanya, alikuwa anayafanya ili kuwatumia hao wawili. Wakamchukua bwana Libet na kumweka kwenye tanki la maji ambalo juu yake kuna kioo. Oya, kumbe John alikuwa anafanya hizi research kwa muda mrefu kwelikweli. Na kwenye hili eneo kulikuwa kuna wanawake wengi ambao amewafungia kwenye yale matenki ambayo amewaweka ndani ya matenki afu amejaza maji, na anafanya research zake za kisayansi kwa hao madude. Kumbe huyu jamaa alikuwa sio hata mtu wa kawaida, alikuwa ni alien. Na filamu inaisha ikionyesha Libet naye akiwa hawezi kutoka tena mle kwenye yale maji. Na kama umefika mpaka hapa mwisho, najua wewe ni fan namba 1 wa Movie Recap Swahili. Naomba mtusamee sana kwa zaidi ya wiki 3 au 4 hatujafanya chochote kwenye hii channel kwa sababu editor alikuwa ni mgonjwa, alikuwa anaumwa, sasa alipata ajali, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mungu sasa afya yake imerejea na sasa tunaanza tena mapambano. Hatutowaacha kimya hata kidogo. Tutakwenda back to back, yani tutapiga back to back bila kuwapotezea hata siku moja, hatutoiacha. Najua mtafurahia sana sana sana, watu wangu wa nguvu, ninawapenda ile kinoma noma noma. We are back.